Habari, kwa majina naitwa Lucy Espedito Ngata, nimetokea Arena Recycling kwa kushirikiana na WOF. Tupo hapa leo shule ya msingi Buza kwa ajili ya kukabidhi tanki la maji kwa uongozi mzima wa shule ya Buza, ikiwa ni kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi pale ambako wanatoka msalani waweze kunawa mikono yao kwa maji yanayotiririka na sabuni, ili kuweza kuepushia kupata magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na kuhara na magonjwa mengine, kwani haya yanaweza kuwasababisha kutokupata masomo yao wakiwa hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Helen Silas, ni mkurugenzi wa Arena Recycling Industry. Arena Recycling Industry ni social enterprise inayojihusisha na urejeshaji wa taka za plastic na kuzalisha matofali kwa ajili ya kujengea matundu ya vyoo. Lakini sio matundu ya vyoo tu, lakini pia tunagawa au tuna install water tank kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kunawa mikono. Leo hii tuko katika shule ya msingi Buza, ambapo shule hii ina wanafunzi zaidi ya 4300, ambapo walikuwa wana changamoto ya matundu ya vyoo. Wanafunzi wote hao walikuwa wanashare matundu ya vyoo 14. Kwa hiyo tukaona kwamba hii ni changamoto kubwa inayowakumba. Wamekuwa wakitumia muda mrefu sana kupanga foleni kwa ajili ya kuweza kupata huduma za choo, lakini pia haja kubwa na haja ndogo. Hii imesababishia kuweza kuchelewa kuingia darasani, lakini imesababisha msongo mkubwa sana wanapokuwa wanataka kupata huduma hizi. Kwa hiyo tukaona kwamba tuweze kuwajengea vyoo ambavyo ni matundu 6 pamoja na choo kimoja cha wasichana kubadilishia taulo za kike. Lakini pia tumeweza kuwasaidia tanki la kunawia mikono, tanki la lita 2000, ambapo tanki hili litawasaidia kunawia mikono yao na kuweza kuwakinga na magonjwa mbalimbali yanayotokana na kutokunawa mikono. Hii ni project ambayo iko chini ya Youth for Water and Climate ambayo inadhaminiwa na Swiss Agency for Cooperation and Development wakishirikiana pamoja na International Secretariat of Water. Kwa nini tumefanya Buza? Hii ni moja ya mwendelezo wetu katika project ambazo tunazifanya katika wilaya ya Temeke, ambapo tumeweza kujenga matundu ya vyoo 6 na chumba kimoja cha kubadilishia taulo za kike kwa wasichana katika shule ya msingi Karume. Lakini pia tukaona kuna changamoto kubwa katika shule ya msingi Buza, ambapo shule ina wanafunzi 4300. Wanafunzi hao wanategemea matundu 14 tu ya choo. Natokea shirika linaitwa Arena Recycling. Nimeambatana na wenzangu wametokea shirika linaitwa The Women in Recycling Foundation. Sisi tunajishughulisha na masuala mazima ya kimazingira. Ya nini? Mazingira. Kwa sababu dunia yetu inahitaji mazingira safi ili tuweze kuwa na afya bora, akili zetu ziwe salama, lakini pia tuweze kukua vizuri, si ndio? Tumeweza kukutana na shule ya Buza. Tumeweza kuona kwamba Buza mna changamoto, wanafunzi mpo wengi, lakini matundu ya vyoo hayatoshi, si ndio?
Kwa sababu mmetupa lile tenki, tutaweza kutoka chooni na kuzuia magonjwa, kwa sababu tulikuwa tukitoka chooni manake kunakuwa kuna mkusanyiko wengi, na lile tenki mmetuletea tunakuwa tunapunguza yani kasi ya magonjwa. Yaani vile bakteria tunazo chooni tunakula navo, ndio kwa mfano hivyo. Nyie mmetuletea tenki, tunawashukuru.
Ina maana kwamba tundu moja linatumika na zaidi ya wanafunzi 100. Hii husababisha kuwaletea magonjwa ya milipuko kama kipindupindu, homa ya matumbo na kuhara. Kwa hiyo tumefika hapa kuweza kusaidia kujenga matundu ya vyoo 6 na chumba kimoja cha wasichana kubadilisha taulo za kike, lakini pia kuweza kuinstall tanki la kunawia mikono pindi wanapokuwa wametoka chooni wakihitaji kula waweze kunawa mikono yao ili kuepukana na magonjwa ya milipuko.
Tuwapongeze kwa namna hii hapa. Nikisema to the left mnafanya to the right. To the left, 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 to the right. Ndio maana tukaona kwamba shuleni hapa mpo wengi na mnapata hizo changamoto safi, lazima muende toilet kujisaidia.
Kwa hiyo tukaona kwamba kwa sababu maji huwaga yanakatika na hayatoki muda wote, basi inabidi tuwawekee tenki ambalo litawasaidia kuhifadhi maji kwa ajili ya kunawa mikono.
Tanki la maji itatusaidia kama kunawa, sababu tukitoka hapo kwenda kula chakula, kama kuna maji tunapata tabu, vimelea kuingia mwilini na kuumwa.
Taifa la kesho oye! Oye! Nani anataka kuwa rais hapa? Nani? Unaitwa nani? Kizo, tuambie ndoto yako ni nini baadaye? Kuwa rais eh? Haya, watoto wazuri.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Michael Kabuta, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buza. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa tenki la maji ambalo litatusaidia kwa watoto wetu kunawa.
Kwa majina naitwa Aisha Thani, natokea shule ya msingi Buza, mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kuwashukuru Arena Recycling pamoja na International Secretariat of Water kwa kutuongezea matundu ya vyoo na kutuletea matenki ya kunawia mikono.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa vyumba 6 vya choo, na kwamba kutakuwa na chumba kingine cha wasichana kwa ajili ya kubadilishia nguo zao za taulo za kike.
Kwa majina naitwa Nora Sadiki Marisa, nasoma darasa la 6E. Tunashukuru sana Arena Recycling pamoja na International Secretariat of Water kwa kutuletea mradi huu utakaotusaidia kunawa mikono na upungufu wa matundu ya vyoo.
Bebeni vizuri mkadondokewa nayo.
Kwa sababu tulikuwa na adha kubwa tukitoka madarasani mapumziko saa 4 tunajazana kwenye foleni ya kwenda vyooni. Kwa hiyo tunashukuru sana Arena Recycling pamoja na International Secretariat of Water.
Tunapokuwa tunatoka mapumziko tunapata changamoto vyooni, tukiwa tuna haja kubwa au ndogo, tunapata changamoto ya maji pamoja na foleni.
Kwa hiyo tunaomba sana kwamba muendelee kutusaidia kwa sababu bado kuna changamoto zingine. Kwa mfano, shule hii bado ina uhaba wa matundu ya vyoo, vile vile kuna uhaba wa madawati kama 550. Kwa hiyo tunaomba sana muendelee kutusaidia, na kwa kweli sisi tutakuwa tuko tayari kutoa ushirikiano ambao mtakuwa mnataka tuwape. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana Arena Recycling kwa kutuletea pipa tenki la maji ya kunawia. Tunapotoka chooni tunakuja kunawa kwa kuhakikisha usalama wetu.
Sisi kama Arena tunaamini katika ushirikiano, hivyo tunapenda kuwakaribisha partners pamoja na mashirika mengine ili tuweze kuungana kwa pamoja kusaidia changamoto zinazokumba jamii yetu, lakini hususani changamoto ya water and sanitation katika shule za msingi, ili kuweza kuwajengea watoto maisha bora ya baadaye, kwani watoto hawa ndio taifa letu la kesho. Tunahitaji viongozi waliokuwa na afya bora, wenye akili ambazo zitaweza kuongoza taifa hili kufikisha mbele zaidi.
Sasa tumeshafika mwisho wa tukio letu la kukabidhi tanki la maji na matundu ya choo. Asanteni sana na karibuni sana.